Kwa uhuru kabisa. Leo lazima tutoke humu ndani sisi wenyewe tukiwa tumeelewana. Mheshimiwa Halima,
Nashukuru.
endelea. Ndio.
Mheshimiwa Spika, kwa maneno yako mwenyewe kwamba mkataba huu ama makubaliano hayo yakipitishwa yanaweka msingi, na naweka msisitizo, yanaweka msingi, na huo msingi unatakiwa uzingatiwe kwenye sheria ama mikataba mingine yoyote midogo midogo itakayoingia. Kwa mantiki hiyo, kama msingi una matatizo, na nashukuru profesa hapo wakati anazungumza amesema kama kuna matatizo, maanake tunajua kuna matatizo.
Sakata la mkataba wa DP World na serikali ya Tanzania umeendelea kuwaibua wanasiasa wakongwe na wakubwa hapa nchini Tanzania na kutoa maoni yao wakizungumza ni kipi kifanyike, huku wengine wakiuponda na kuita huu ni mkataba wa kinyonyaji na wengine wakisema kwamba serikali imefanya hivi ili kwa ajili tu ya watu waweze kupata uhuru wa kutoa maoni yao na ili uweze kufanyiwa marekebisho. Hapa nimekusogezea baadhi ya wanasiasa ambao wametoa maoni yao. Tazama na sikiliza na ili uweze kupata kutoa maoni yako ni kipi kifanyike hasa katika hili.
Mkataba huu nilivyousoma, na mimi sio mwanasheria, kwa hiyo mapungufu yangu yanaweza kuwa hapo, ni wa upande mmoja. Mkataba huu unaeleza zaidi wajibu na majukumu ya Tanzania. Kwa kweli hauelezi kinagaubaga wajibu na majukumu ya Emirati ya Dubai. Isitoshe, ibara ya 7.3 ya mkataba huu, hebu niitazame ibara ya 7.3. Ibara ya 7.3 kwa kweli inatoa mamlaka au inaipa mamlaka Emirati ya Dubai kuendeleza mikataba inapokwisha muda wake. Inasomeka hivi: once issued or granted, no authorization granted in relation to any project shall be revoked, altered, modified or fail to be renewed or extended by the government of Tanzania or the relevant state authority or agency without prior consultation with the PCFC representing the Emirate of Dubai. Kwamba ukishatoa idhini, ukishaupitisha mkataba, hakuna mradi wowote utakaofutwa, kubadilishwa au kutoendelezwa, kutoishwa unapokwisha bila idhini ya Emirati ya Dubai. Huko kwenye mkataba, nasoma mkataba. Na ibara ya 23.4 inaizuia kabisa Tanzania kujitoa kwenye mkataba huu. Ibara ya 24, 23.4. Ibara ya 23.4 inasema the state parties shall not be entitled to denounce, withdraw from, suspend or terminate this agreement in any circumstances, including in the event of material breach, fundamental change of circumstances, severance of diplomatic or consular relations, or any other causes recognized under international law. Kwamba mkataba huu hautavunjwa, hautaondolewa, hautasitishwa kwa jambo lolote lile, hata mkivunja uhusiano wa kidiplomasia, mkataba huu itabidi uendelee. Limo katika mkataba.
Mheshimiwa Spika, huu mkataba ni baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, na DP World ametajwa hapa specifically. Kwa hata kama tutazunguka mbuyu kwa kiwango gani, tunachozungumza hapa, hivi vitu vyote viwe vitatu, viwe kimoja, viwe viwili, lazima apewe. Kwa tukipitisha mkataba atapewa, hilo la kwanza.
Lazima apewe. Unaitoa wapi Mheshimiwa Halima? Maana lazima tukae sawa leo. Ile lazima apewe yeye, umeitoa wapi?
Unajua kwa nini naitoa kwenye haya makubaliano?
Mheshimiwa Spika.
Wapi?
Wamekubaliana ushirika wa mambo yote yaliyozungumzwa hapa.
Hapana, twende vizuri. Vifungu humu ndani vimetaja mambo mahususi kwamba ni lazima yeye apewe. Wapi pamesema?
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Twende tu vizuri. Mimi na wewe ni mwanasheria, ndio maana wengine wote nimewaacha.
Taarifa.
Nataka sisi wanasheria tukae sawa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru wewe ni mwanasheria tena mbobevu. Haya makubaliano bunge leo likipitisha, whether pameandikwa ni lazima apewe ama asipewe, haya makubaliano yametoa ulazima yakipitishwa Kwamba chochote kitakacho
Hilo huo ulazima ndo nataka kujua unapoutoa, mwanasheria mwenzangu, huo ulazima unatokea wapi?
ni hivi,
Mimi naweza kukuelewa sana ukisema kwamba hili, yani huu mkataba ama haya makubaliano yanaweka msingi, ili umalizie hoja yako kwa maana ya kwamba kwa sababu haya yanaweka msingi, na ishauri serikali inapoenda kuingia mkataba itazame hapa na hapa na hapa.
labda niseme
Ukisema inaweka ulazima, hilo mimi siwezi kukubalia kwa sababu sijapaona humu ndani panapoweka ulazima, sijapaona.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
come on.
Nani alitaka kuzungumza? Ngoja, ngoja, ngoja.
Mheshimiwa Spika,
Nani alitaka kuzungumza?
Mheshimiwa Jerry Silaa, mwenyekiti wa PAC.
Sasa taarifa unanipa mimi au Mheshimiwa Halima?
Mheshimiwa Halima Mdee.
Ngoja tumalize kwanza hoja yetu. Kabisa kabisa ni uhuru wa maoni, ila leo bunge hili ni la tofauti, linatoa maoni na linatoa elimu kwa umma, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunatoa uhuru, tunajadiliana kwa uhuru kabisa. Leo lazima tutoke humu ndani sisi wenyewe tukiwa tumeelewana. Mheshimiwa Halima,
nashukuru.
endelea.
Mheshimiwa Spika, kwa maneno yako mwenyewe kwamba mkataba huu ama makubaliano hayo yakipitishwa yanaweka msingi, na naweka msisitizo, yanaweka msingi, na huo msingi unatakiwa uzingatiwe kwenye sheria ama mikataba mingine yoyote midogo midogo itakayoingia. Kwa mantiki hiyo, kama msingi una matatizo, na nashukuru profesa hapo wakati anazungumza amesema kama kuna matatizo, maanake tunajua kuna matatizo, tunakwepa kukubali kwamba kuna matatizo.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Hilo la kwanza. La pili, naomba nimalizie.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Inatokea wapi taarifa?
Naomba nimalizie.
Katika mkataba huu, baada ya kuwa nimeusoma na kusikiliza maelezo mengi ya wanasheria, nimeuelewa vizuri katika maeneo mawili makubwa. Eneo la kwanza la kiutawala. Mheshimiwa Spika, mkataba huu kiutawala ni mkataba kati ya nchi mbili, Tanzania na Dubai, na ni mkataba ambao unatoa mwongozo kwa mikataba rasmi, mikataba mahususi ya miradi ambayo itatekelezwa baadaye. Kuna upotoshaji ambao ulifanyika uonekane kama vile mkataba huu tayari ni mkataba wa kazi. Huu sio mkataba wa utekelezaji. Huu ni mkataba ambao unatoa mwongozo wa jumla kwa miradi yote ambayo kampuni au shirika la bandari na shirika la na hii kampuni ya DP World wataingia baadaye katika maeneo mbalimbali, na mikataba hiyo ambayo itaingiwa baadaye ndio itakuwa na muda maalum wa utekelezaji. Inaweza kama miaka 10 kufanya kazi hii, miaka 5 kufanya kazi hii, miaka 15 kufanya kazi fulani. Wakimaliza phase 1 ile ndo wataingia sasa kutokana na matakwa ya bandari yetu, shirika la bandari letu litakavyopendekeza, ndo anaweza kaenda kwenye maeneo mengine kutoka kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, swala hili kumekuwa na upotoshaji mwingi sana wa makusudi na wengine sio wa makusudi kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi napenda nizungumze mambo mawili makubwa ambayo yamekuwa yanapotoshwa. Wanasema mkataba huu haurekebishiki, lakini ukisoma kifungu hapa kimesomwa, waziri kasoma na wewe mwenyewe, kila mtu hapa amesoma kifungu cha 22 kinaruhusu marekebisho. Mkataba huu hauvunjiki, kifungu cha 23 kinaruhusu, unaweza ukavunjika, lakini kwa kufuata utaratibu leo kwenye kifungu cha 20. Na kifungu cha 20 kimeweka umakini tu kwamba huwezi kuamka tu asubuhi unavunja mkataba, haiwezekani. Tutumie kwanza njia za kidiplomasia, na diplomasia ya uchumi tumeanza kuizungumza zaidi ya miaka 20 iliyopita, itatumika. Tukishindwa kwenye diplomasia, tuende kwenye kamati yetu ya pamoja kati ya Tanzania na Dubai. Kamati ya wataalamu wakae pamoja, wajadiliane kwa undani. Ikishindikana kabisa, ndio tutakwenda kwenye usuluhishi. Sasa wenzetu, kwa kweli Mheshimiwa Spika, ukisoma baadhi ya maoni ya wenzetu nadhani walikuwa wanapotosha, wengine ni wanasheria kabisa, walikuwa wanapotosha tu kwa makusudi. Mwingine anasoma kifungu hakisomi mpaka mwisho, mwingine anasoma kifungu kimoja kinachofuatia hasomi, alafu anajaribu kuupotosha umma wa Watanzania.
Lakini Waswahili wanasema wasiwasi ndio akili. Kitendo cha Watanzania kuwa na wasiwasi na hofu ni jambo la kawaida. Mheshimiwa Rais amesikia, serikali imesikia, wabunge wamesikia, chama kimesikia, wataalamu wamesikia, watazingatia yote ili katika utekelezaji wa mikataba hiyo hofu ya Watanzania ikapate matibabu ya kudumu na mwisho wa siku nchi iweze kupata manufaa ambayo tunatarajia.
Lakini vile vile yako mambo ya msingi tu. Mtu mmoja akaniambia mnauza bandari, hata ardhi watachukua. Kwenye ibara ya 8 imezungumza namna ambavyo ardhi itatumika, imejibiwa hiyo hoja. Lakini pia imezungumza habari ya ajira, imezungumza ibara ya 13 local content, wazao watapata ajira, maboresho, mafundisho, na huyu mwekezaji akitoka lazima aache utaalamu katika nchi yetu. Lakini pia umezungumza hoja ya kwamba mikataba ya ivunjwe, ibara ya 23(4), unarudi ibara ya 20 inaeleza utaratibu utakaotumika namna ya kuondoa migogoro hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi hii ni awamu ya pili bungeni hapa, sijawahi kujadili azimio lolote likiwa na mkataba wa wazi kama hivi. Mpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Leo kila mbunge anasimama hapa anachangia akiwa na mkataba kifungu kwa kifungu. Tunajiridhisha, haikuwahi kutokea. Sasa nauliza ambao analalamika hapa, hivi nani amewahi kuona mkataba wa ujenzi wa SGR kutoka Dar es Salaam Morogoro? Umeona? Kutoka Morogoro Dodoma, umeona? Mmeona? Kwa nini mjaona? Nani ameona mkataba ule wa Tanzania Dar es Salaam daraja? Mmeona? Mmeona mkataba kule wa Kigongo Busisi? Mmeona? Mmeona mkataba wa Ubora Mwalimu Nyerere? Mmeona? Maana yake Mheshimiwa Rais anataka uwazi katika jambo hili. Ameruhusu Watanzania wajadili, watoe maoni na yupo tayari kufanya maboresho. Hata hapa tulipo anaangalia mijadala ya ubunge wake, anasoma kwenye mitandao, ataifanyia kazi vizuri ili Watanzania waweze kunufaika kwa ujumla wake.